Walipata shida sana kunishawishi kuingia kwenye siasa. Ni ukweli, ndugu Mng'ong'o nilimkuta National Youth Forum wakati huo yeye akiwa mkurugenzi wa vijana wa Chadema mwaka 99, 2000, 2001. Ni ukweli wakati huo wakina wanasiasa wakina Lusinde alikuwa NLD, Nchimbi alikuwa CCM, Lukuvi alikuwa CCM. Wakati huo walinishawishi sana kuingia kwenye siasa kipindi hicho, kwenye harakati za vijana. Na mimi nilikuwa nawaambia viongozi wa vijana wa upinzani, nilikuwa nawaambia sioni kama mko serious. Sioni kama mko serious. Wananishawishi, naambia, bana, toka kwenye NGOs ingia kwenye siasa. Kwa tukaenda, lakini tukio ambalo lilifanya nivuke mstari mwaka 2003, kiondoa yale ambayo nilieleza mwanzoni. 2003 katika hizo reformu ambazo ndugu Mng'ong'o amezungumza zilizokuwa zinaendelea ndani ya Chadema wakati huo naunda think tank, nilialikwa ukumbi wa Landmark pale, wakati huo niko mwenyekiti wa Tanzania Youth Vision Association, kwenda kuchambua sera, rasimu ya sera ya vijana ya Chadema wakati wana reform sera za chama. Mwenyekiti wakati wa Chadema mzee Makani, nikaenda nikatoa mada pale, nikawashambulia kweli kweli wakati huo na vibrance ya ujana, nikamwambia kwa kweli nyinyi hamko serious, ndio maana mnaendelea kuwa upinzani. Kati ya vitu ambavyo nilivisema wakati huo, nikasema kwamba muundo wa vyama vya siasa vya upinzani imeweka vijana kuwa sehemu ya muundo wa chama kupitia kinachoitwa kamati za chama. Matokeo na kwa wanawake vile vile. Matokeo yake hamtengenezi vyombo vipana vyenye kutoa fursa kwa wengi sana, na taasisi zinasinyaa, zinakuwa ndogo. Kwa hiyo nikawaambia ni lazima wakati ambapo kuna madai ya kutaka kuwa na baraza la vijana la taifa, kuna madai ya kutaka kuwa na baraza la wanawake la taifa, wakati huo lazima kuanzisha vyombo vya makundi haya ndani ya vyama vyenyewe. Kwa hiyo nikapendekeza kwa Chadema kwamba Chadema ianzishe baraza la vijana la Chadema 2003. Mwenyekiti Mbowe wakati huo ndo alikuwa anaongoza hiyo timu aliyozungumza Mzee Mng'ong'o ya reform ndani ya chama walioanza wakati wabunge wakiwa bungeni huko na nini. Akanifuata akaniambia, we kijana umetoa mawazo na umetukosoa na umetoa mawazo. Sasa kama kazi yenu wanaharakati ikiwa kukaa nje kukosoa tu kusema alafu mnaishia hapo, ni nani atafanya? Kwa akaniambia we njoo ujiunge na Chadema na tunakuahidi kwamba hayo unayoyapendekeza tutashirikiana na wewe yatekelezwe. Kwa eventually nikachoose kujiunga na Chadema baada ya kutathmini vyama vingi.
Nukta TV,